Lakini mimi cha kumalizia kwa SK Magic bwana, kwa sababu naamini kwenye kipaji chake. Je, nataka nijue kutoka kwake. Chupa linadondoka lini? Na tuna ngoma gani baada ya hii ambayo ametuletea mtaa kwa mtaa? Tutarajie mwezi gani? Kwa sababu tunaelewa anaunga unga, mwana mwenyewe amesema anaunga unga. Je, chupa tunaiachia lini ndugu?
Of course chupa siwezi ku promise, siwezi ku promise kwa sababu unasema ahadi ni deni sana hizi mbanga zetu za mjini. Ujui unapata lini, ujui unakosa lini, ujui unapoamka unapata, unapoamka unakosa, ujui. Yaani Mungu tu vile ana bless. Kwa hiyo nikisema kwamba video itakuwa kati ya mwezi wa pili, katikati ya mwezi wa pili, huu mwezi wa pili unaokuja katikati, huenda tukashuti video. Yeah, of course ma director yupo director ambaye atanifanyia video. Nikifanya hata kitu kama loko, ina maana kwamba hata nikifanya kitu kiporoko, huenda hata mtu akajitokeza akanichangia mchango kiasi fulani, nikafanya quality zaidi, kikawa bora zaidi ya kile ambacho nimekifanya. Yeah, hivyo.
Sawa, nikipita hapo kwenye page yako bwana Instagram, mimi mtu wa kupitia pitia kwenye page za watu, naona kuna mastaa kadhaa wamekufollow hapa, na nataka nizungumze hili kwa wale wadau ambao huenda wanamuona tu SK Magic wa kawaida kidogo, lakini pia naye kuna mastaa ambao wanamfuatilia, na nimepita kwenye page yake nimeona baadhi ya mastaa ambao wewe unawajua na ngoma zao zina hit hapo nyumbani kwako na unazisikiliza na una fly. Wamemfollow kijana. Unajua nani? Hebu ngoja nikudokeze msanii mmoja ambaye ni mwanangu sana. Na hii kidogo kikutana naye nitamueleza kuhusiana na SK Magic. Dayoo, Handsome. Tunaelewa ndo ngoma ambayo sasa hivi inasumbua hapo mjini, na hii amefanya na Lunya, mbuzi huyo hapa. Lakini amemfollow na amemuelewa mdogo wake kwa kitu anachokifanya. Hebu tumsikilize yeye baada ya kuona Dayoo amemfollow. Yeye aliipokeaje?
Da, kwa kweli ilikuwa ni siku ya Fiesta. Dayoo, bro Dayoo alikuwa anakwenda kufanya show ya Fiesta ya mwaka jana. Ule ulikuwa ni usiku wa Fiesta. Nilikuwa nimelala. Sasa naamka nakuta kama na vibe ya kuingia online. Nikasema kwa nini siingie Instagram? Nikaingia Instagram kwenye followers pale nikakuta follow ya Dayoo, Dayoo TZ, Mangi. Kwa kweli nilishtuka. Yaani ilikuwa kama surprise kwangu. Nikasema kwa nini hii kitu, kwa nini inatokea kwangu? Nikabelieve kwamba ya huenda na kitu ambacho nacho wengine hawana. Kwa sababu kwenye account yangu ya Instagram nimeweka short clip ya nyimbo yangu ya Cinderella. Mtu yote akiingia pale anakwenda anaiona, anabonyeza link anaiangalia kwa YouTube. Ya, ni surprise sana kwa sababu ni msanii ambaye anachipukia. Ya, anafanya vizuri sana Dayoo. Na ni msanii ambaye pia namkubali sana. Na ni surprise sana yo kunifollow mimi kwa kweli alini surprise. Yeah.
Sawa, hii ni kwako Dayoo, nadhani hii nadhani utaipata hii brother. Najua utaipata hii Mangi. Alafu Mangi sio mtu wa kuvimba kama hivyo. Mangi ni mtu fulani poa sana na mimi nimeshafanya naye mengi sana na appreciate pia kazi zake. Kwa hiyo kama hii interview utakuwa umeiona, mdogo wako hapa ame appreciate sana na pia ameshukuru sana SK Magic. Lakini cha kumalizia tu, huenda SK Magic ana kitu cha kutuambia wadau wa Fresh TV na wadau wapenda mziki mzuri. Ana kitu gani cha kutuambia? Hebu tumsikilize mwenyewe huyu hapa.
Kwa kweli nawashukuru sana Fresh TV kwa mapokezi yenu. Kwa kweli mnafanya kitu ambacho ni cha moyo mkunjufu. Hamna mambo mengi. Kwanza hamna mambo mengi. Nashukuru sana, nashukuru sana sana bro wangu hapa. Nashukuru sana. Nashukuru pia kameramani. Nashukuru sana. Kwa kweli sina cha kuwalipa, ila Mwenyezi Mungu anajua. Anajua kwa kitu ambacho mmekitoa kwa SK Magic anakijua na atakuja kuwalipa pia. Nashukuru sana.
Ndugu yangu, vipi masuala ya ndoa, pete nini, chumba? Bebezi yupo, kama kuna bebezi nini yuko pale nini, shout out kwake nini bebezi?
Unajua bwana bro, kusema ukweli, mambo ya hizi PCPC hizi, unajua bwana bro Lunya nili make slogan yake moja, anasema mi ndo maana mi spendi, ndo maana mi spendi them, yeah, Yani kuna ile verse moja alipiga kwenye nani, kwenye No Love No Stress. Ile verse ilini inspire kinamna fulani hivi. Yeah, imenifanya mpaka sasa hivi nitafute hela. Yeah, mimi nawashauri vijana wangu, vijana wenzangu, tafuteni hela. Msizingatie sana mapenzi.
Brother, mbona kama sielewi hivi mapenzi yamekufanya nini brother? Mbona kama hapa kuna mbanga hapa zilikutokea hapa, unashauri watu watafute hela afu kumbe watu wanatafuta mapenzi ujue. Watu wanatafuta mapenzi. Konde, unamsikia kijana, mbona kijana kama anawaza sana hela afu Konde unawaza mama nini? Mbona Harmonize anawaza mama afu wewe mzee wangu unawaza hela? Una pull up nini na vitu vingine.
Hamna bro. Unajua sometimes unaweza kukaa usiwe pia hata na hiyo piskali. Unajua ukitafuta hela sana, ukifocus kwenye money, basi kuna vitu fulani vingi unavipata kuliko ukifocus sana kwenye mapenzi. Umeona? Kwa sababu ukicheki, sio kwamba naingilia, ukicheki bro Harmonize juzi kati hivyo mwaka jana kidogo kulikuwa kuna itilafu fulani, kaingia kwa nani, kwa Mamelo pale Kajala, then ndio hivyo ika
Kwa hiyo we mapenzi ya Harmonize na Kajala ulikuwa ya brace, yani ulikuwa unaona kama wanafanya movie au?
So movie, so kwamba wanafanya movie, hawakuwa wanafanya movie, ila unajua sometimes mtu una focus ambacho unakiona. Mimi namu appreciate sana bro.
We sasa nikuulize swali la kizushi la kumalizia malizia hapo. Kaka yako Rajabu bwana Mwanenga pale. Usimwona lakini Kajala alimpa lenji zile mbili. Wewe unaweza kumuonga mwanamke gari?
Kumuonga mwanamke inategemea.
Yaani mama yako pale Kilosa pale hana gari, alafu wewe bebe hizi kukudaa nini unainunulia gari nini safi tuna bora.
Da, kwa kweli siwezi kuwa na moyo huo. Siwezi kuwa.
Ah, ndugu yangu bwana, mapenzi yana nguvu unajua. Uwezi kununua gari wewe?
Kama ikibidi nanunua, lakini da kwa kweli.
Twende kwenye pointi moja, uweze kuinunulia bebe gari? Unajua bebe zina nguvu sasa hivi.
Ya ni kweli kuna madini fulani wanayo.
Sasa hivi bebe zimekuwa zimeza moto. Yaani bebe zikikupa show, yani show inakuwa ya kweli, yani mpaka mtoto unavurugu.
Ya ni kweli.
Kwa hiyo gari inanunulika fresh.
Ya nanunua.
Sasa je, kawa mgumu kalegea bwana. SK Magic anakuambia ananunua. Acha tuone YouTube pale paanza kumlipa mdogo wangu. Tuanze kuona ma platform ya TikTok kule pameibuka watoto wakali ma DM nini. Gari lazima inunuliwe. Kuna watoto mjini hapo ndugu yangu hujawahi hata kuiona pisi imenyoka, haina hata kipele. Inakuwaje usinunue lenji ndugu yangu SK?
Muhimu, lazima nanunua.
Kikubwa bwana, tuna enjoy pia kwenye mtaa kwa mtaa, tunacheka kidogo, tunaeleza huzuni kidogo, tunaangalia pia kazi za wasanii, ili mradi na wewe unaotutazama uweze kupenda kile ambacho sisi tunakifanya, utani kidogo nini na vitu vinginevyo, ili mradi hata SK Magic asiboreke bwana. Interview limekuwa la kibabe sana, inakuwa sio poa. Una kitu chochote cha kuambia wadau wako SK Magic ambao wanafuatilia YouTube pale na waende YouTube wakafanye nini pale? Hebu waambie.
Yeah, of course kama upo sasa hivi unaangalia Fresh TV, nenda YouTube, subscribe, andika SK Magic, then subscribe, share, comment pale. Utanitoa sehemu fulani, utanipeleka sehemu nyingine. Na imani kwa kipaji nilicho nacho nitafanya kitu kizuri zaidi ambacho kitawapendeza Watanzania wengi. Nashukuru sana kwa support ya Fresh TV. Big up sana. Big up sana, sina cha kuwalipa. Mungu ndo anajua.
Huyo ni SK Magic, niko nikipiga naye story kutoka hapa Love Park. Mimi nimetisha sana na imani. Na wewe kama unataka tutishe na wewe na unahitaji pia tukufikie kama tulivyomfikia SK Magic kutoka Love Park, basi dondosha comment yako hapo, niambie Maka, mimi niko sehemu fulani fulani fulani, nahitaji na mimi nipate nafasi kama ya ndugu yangu hapa SK Magic. Ila kwa ukweli kabisa kutoka kwenye moyo wangu nimependa interview ya mimi na SK kwa sababu imekuwa ya kibabe sana na imekuwa poa sana. Kama na wewe umeipenda hii, hebu dondosha like lako hapo, hebu ilike hii comment au comment hapo, and then subscribe YouTube channel ya SK pale YouTube, and then utakuwa umemsupport sana. Sio mpaka umpe hela, ila ukiendelea tu kuonyesha pale kwenye YouTube yake unatembelea mara kwa mara na kuziangalia ngoma zake, utakuwa umemwongezea nafasi kubwa sana. Mimi nikushauri tu usisahau kusubscribe my YouTube channel ya Fresh TV na kugusa turn on. Wananiita Zidane Diro Master, nikiwa na ndugu yangu wa faida kabisa Naru, ametisha sana kutoka Rap Pack.